And the deaths were mysterious.
Kama Kimani
Like my brother Kimani
anauawa na mfanyikazi mwenzake
was killed by a co-worker just here in Nairobi.
hapa Nairobi tu, kwa ile butchery walikuwa wanafanya kazi,
In the butchery they were working together in.
ilikuwa ya pastor fulani.
It belonged to a certain pastor.
Wametoka kunywa pombe.
They came from drinking and coming.
Sasa kukuja wanaingia mahali wanalala.
They get to some and they sleep.
My brother yeye akasema wacha ajilaze kwenye bench ilikuwa pale.
And my brother said that he be allowed to sleep on a bench that was there.
Ule jamaa kumbe amekuwa na kisasi naye.
And the person they were with always wanted to avenge.
Alienda akachukua shoka.
He took an axe.
Shoka ile ya kukata nyama.
He took an axe.
Sasa unajua my brother yeye amelala hivi kwa kiti, unajua ni walevi eh?
And my brother had laid on a bench.
Kwa bench.
On a bench.
Si unajua bench? Amelala. Huyu jamaa akaja na ile shoka akamweka
And this guy came and cut my brother an axe on the head.
yote hii ya chini.
And the upper head was broken.
Na akachomoka mbio.
And he ran away.
Akaenda.
He went.
Wale wafanyikazi wengine wakiwa juu
The other workers, they were still up.
wakasikia kilio sio ya kawaida.
They had a certain cry that was not normal.
Wakatoka mbio.
And they came very fast.
Ile kutoka wanaona kuta huyu damu inaruka.
And they came and found a lot of blood.
Wakiteremka ndio yule alikuwa amefunga mlango sasa anaenda.
When they came, the other person had already ran away.
Akaenda hivi.
And he went.
Okay. Ni kifo cha ajabu.
It's a mysterious death.
Mke wangu
And my wife,
akaanza kugonjeka.
she began to get sick.
Ugonjwa ambao hauonekani.
A sickness that was not found.
Sekundi moja
In 1 second,
anasikia joto na anasikia baridi.
she would feel very hot, and she would also feel very cold.
Kaanza kudhoofika.
And she began to become weak.
Hamna ugonjwa unaonekana.
There's no disease or illness that was being detected.
Nilizunguka hospitali.
And I went to so many hospitals.
Nilienda kwa wahubiri.
I went to so many pastors.
Mpaka alikuwa mweupe.
Until she became so
Alikuwa mweupe akabadilika akawa mweusi.
and she changed to being very dark.
Akakufa.
And she died.
Tuko pamoja? Sasa baada ya kufa, na sasa ikawa inaenda kila mwaka, sasa tunaanza kuzikana.
And now it became a thing of every year.
Imekuwa kila mwaka lazima tuende nyumbani maziko, na ni kwetu kwa hivyo.
That every year we've got to bury someone.
Sasa kifo cha huyu ndugu yangu ikanigusa.
And the death of my brother really touched me.
Iliniuma.
It really hurt me.
Tukiwa pale nyumbani, nikaambia mmoja ya pastor wangu, Pastor Abel.
When we were still at home, I told one of the pastors, Pastor Abel,
Kilimo anajua Abel, hata mnafahamu Pastor Abel. Nikamwambia Pastor Abel, choteni mchanga.
I told Pastor Abel, get me that soil.
Munibebee mchanga.
Carry for me soil.
Tukarudi nayo Isinya, nilikuwa naishi Isinya wakati huo.
We took it to Isinya.
Tukaingia maombi.
We got into prayers.
Nikaambia Mungu, imetosha.
And I told God, it is enough.
Hii ni dhihaka kwa jina lako.
This is despise in your name.
Nyumba yetu hatutazikana tena.
In my house, we are not going to bury anyone else anymore.
Mahali laana imetoka,
And where it has come from,
mahali kifo imetokea,
where this death has come from,
nyumba ya Ana mama yangu.
the house of Anna, my mother.
Mimi nimejifunza kuomba hivi ninapodeal na vitu vinavyohusu familia yetu.
I've trained myself when I get to prayers concerning my family,
Kama ni vitu vinahusu nyumba ya baba yangu,
if it's things concerning my father's house,
mara mingi mnasikia nasema nyumba ya baba yangu Njoroge.
so many times you hear me sing from my house, the house of my father Njoroge,
Maana sitaki kubahatisha, najua hiyo nyumba iko na shida.
because I want to be specific which house.
Nitasema kwa nyumba ya mama yangu Ana,
I'll be saying from my house, my mother's house, Hannah,
maana najua kuna shida kwa nyumba ya Hana.
because I know there is a problem in the house of Hannah.
Kuna shida kwa nyumba ya Hana.
There is a problem in the house of Hannah.
Nina address yale maroho kwa nyumba ya Hana,
I am addressing specifically the spirits in the house of Hannah.
mama yangu. Sasa hivi unasikia nasema nyumba ya Waitherero.
And sometimes you hear me say the house of Waitherero.
Sasa unashindwa
And you wonder who is this Waitherero.
Ninaongea na maroho ya nyumba ya Waitherero, mama yangu,
I'm talking about to the spirits of the house of
ambayo inapigana nasi.
that is fighting us.
Tukasimamisha ile roho ya kifo,
And we stood.
kwa sababu sasa tulikuwa tunaanza kuishi na uoga.
Because now, people begin to live in fear.
Unajua, kama umetoka kwa familia watu hawakufi hivyo,
If you're in a family where people do not die, you cannot understand what I'm talking about.
huwezi elewa kile nasema. Lakini kama umetoka kwa familia nyumba moja, mimi siongei ile watu the extended family, mimi naongea hii familia yenu,
But if you come from a family, in the same family, I'm not talking about the extended family, I'm talking about the immediate family, in your own house.
kwa nyumba yenu. Kwa mfano, mmezika ndugu wawili
For example, you've buried two brothers or two sisters,
ama dada wawili, ama mmezika baba alafu mkaja mkazika mama,
or a father then followed by the mother.
then mkazika ndugu yenu, wewe utanielewa.
Then you bury your brother. You're going to understand me.
Unaishigi na uoga
You live in fear.
kwa sababu haujui.
Because you do not understand.
Kila mtu anakaga na baridi.
Everyone stays in fear.
Hatujui nani tutazika tena.
We do not know we are going to bury next.
Kila mtu anakaga akiwa na uoga, anaogopa labda ni yeye.
Everybody stays in fear because they do not understand what is going to be them next.
Hapo ndipo unakuta watu wasiyejua Mungu anaenda kwa waganga,
You find people who do not know God going to witchcraft
ati aende atengenezwe ndio asife.
for them to be made and for them not to die.
Yaani unaishi na hofu.
You live in fear.
Nilisimamisha roho ya kifo
And I stood against the spirit of death.
na nikavunja hiyo roho.
And I broke that spirit.
Na wacha nikwambie, hatujawahi zika mwingine kutoka 2010.
And let me tell you, we've not buried another. From 2010,
Hatujawahi zika yeyote kwa nyumba yetu.
we've not buried another one from our own house.
Inawezekana.
It is possible.
Sasa kile napigana nacho,
So what I'm fighting,
angalia,
look at this.
mama yangu wakaachana na baba,
My mother divorced, separated from my father,
akaenda.
and she left.
Okay, hakuolewa.
She never got married.
Yeye aliishi kufanya biashara zake.
She lived to do her business.
Na uzuri aliachia watoto wake tumali.
The good thing is that she was left with her children and peaceful.
Ni vile wale waliachiwa walitumia vibaya.
The rest who were left with a lot of properties, they used it in a bad way.
Hata nasikia hapa Katani ako na plot.
Amen.
Aliacha shamba hapa.
She left a plot there.
Huyu my sister ndio. Unaelewa mambo ya familia.
Yes.
Lakini mimi vitu hizo sifuatilii, maana mimi nilibaki kwa baba. Kianza kufuatilia unaambiwa wewe ndio mlikula ya baba. So unaachanaga nayo tu.
Amen.
Mnaelewa pointi yangu?
Amen.
Sasa mama aliwalea hawa watoto.
So my mother reared these children.
Nataka uone vile hizi nguvu zinafanya kazi.
And I want you to see how these powers work.
Dada yangu anayenifuata
My sister who follows me
akaolewa.
was married, got married.
Na aliolewa tu na mtu mzima.
She got married together with her own child.
Aliolewa tu mama akiwa hai.
While my mother was still alive.
Na wana watoto.
And they have children.
Msichana wake amegraduate, I think ni miaka kama 2 imepita, na ameolewa majuzi.
Her daughter graduated like 2 years ago and she also got married.
Hata anaishi hapa Utawala.
She lives in Utawala.
Ameolewa.
She's married.
Kijana
And the son
ndiye anafanya form 4.
is sitting for her form 4.
But my sister
Lakini dada yangu, she left in her marriage.
alitoka kwa ile ndoa. Haijulikani.
It's not known.
Kuna mambo mengi tu.
There are so many things.
Lakini siangalii mambo yaliyofanyika.
But I'm not looking at what happened.
Mimi naangalia kwa njia tofauti.
I'm looking at it from a different part.
Akaondoka akaenda akaolewa.
She left and got married again.
Sasa alipoenda akaolewa, aliyemuoa, my sister huwa anasema ndiye alikuwa mchumba wake wa kwanza
When she went and got married again, the person who married her, my sister tells says, was her first fiancé
wakati alikuwa msichana.
when she was still a young girl.
Ndiye alikuwa mwanaume wa kwanza kwa maisha yake.
Was her first man in her life.
Nafikiria mnaelewa kile namaanisha.
And I know you understand what I'm saying.
Wakaoana na huyu jamaa, wakaishi.
And he got married to him.
And they lived so for years, for a few years.
miaka kadhaa. 2015 hadi 2016
And in 2015, around 2016,
wakaachana.
they divorced.
Wakaachana.
They divorced.
Saa hii anaishi peke yake
Now, she lives alone.
hapa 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 Mwihoko.
Just here, Mwihoko.
Not Mwihoko, kuna kunaitwaje? Hapa Ruiru hapa. Unaona pale bypass? Kunaitwaje hapo? Kuna hii jina. Unaona bypass?
Ruiru.
Hapa Ruiru bypass. Hapa mahali malori inakaa inasimama ya mchana kwa stage ya magari ya kuja huku na anaishi somewhere hapo hivi. Imagine kwa ndoa ya kwanza
In her first marriage, she left.
alitoka akiwa ameacha ploti ya mama,
She left her father's plot
maana yeye na bwana yake walijenga kwa ploti ya mama yetu,
because they had built in their mother, in her own plot, in her mother's plot.
ya mama, na walijenga nyumba kubwa ya kifahari.
And they built a luxurious house.
Aliacha akaenda anakodisha nyumba.
She left it. She went. Now she's renting.
Bwana yake
Her husband
anakimbizana sana,
is really into it.
alete mahari,
She had already given up a bride price.
alete.
She brought it.
Amekuwa akinipigia,
He's been calling me.
ambie mimi nataka nilipe mahari
He's been saying that he wants to give the bride because of my own children.
kwa sababu ya watoto wangu. But point yangu ni hii.
But this is my point.
Sai imagine, angalia laana vile inafanya.
Now look at how curse works.
Inamuondoa mpaka kwa urithi wa mama yake.
It takes her away from her own inheritance.
Unajua leo nawapea vitu ambavyo vinafanyika kwetu
You know, today I'm telling you about things that happen in our own house.
ndio unielewe vizuri ninapofundisha vitu hivi.
For you to understand me well when I teach these things.
Sister yangu mdogo yule mmewahi muona hapa,
My younger sister, the one you've ever seen here, her,
naye na kuonesha vile hizi nguvu zinafanya kazi.
and I'm telling you about things that are working.
Akaolewa.
She got married.
Aliolewa akiwa mdogo, yeye alitoka shule akaolewa.
She left school and got married.
Akaenda akaolewa na Muislamu.
She got married to a Muslim.
Kijana alimpenda ile ya kweli.
The young man loved her,
Lakini changamoto ilikuwa ni wazazi.
but the challenge was, it was the parents.
Wakazaa watoto wawili.
They got two children.
Maisha ikawa ngumu.
And the life really became very difficult.
Wamboi akatoka.
My sister left,
Wakapatana kijana mwingine kutoka Western
and she met another man from Western,
wa bodaboda hapa,
a Buddha Buddha man,
maana wanaishi hapa Kayole Junction.
because they live at just here at Kayole Junction.
Ameolewa
She's married,
na already wana mtoto.
and they already have a child.
Sasa ukifuatilia,
If you follow this,
Wamboi hana hatia,
Wambui does not have any sin.
hana hatia.
She doesn't have any sin.
Wanjiru hana hatia.
Wairimu has not sinned.
Hawajui nini inafanyika.
They do not understand what's happening.
Wanaweza kawa na laumu, niliolewa na mume mbaya.
They can be blaming that they got married to a bad husband.
But kumbe kilichotoa mama yake kwa ndoa ndio inamtoa kwa ndoa.
But what got the mother from the marriage is the sin.
Mumeelewa hiyo? Nilipoingia kwa ibada,
When I got into service,
keti pale,
and I sat, and I sat,
nikaketi. Hii ikaja kwa moyo wangu kwa uzito.
this came to my heart in a very heavy way.
Nikaanza kusikia Roho Mungu akinishuhudia ndani yangu.
And I heard the Holy Spirit telling me.
Akaniambia, unajua,
He told me,
kwa sababu ya hizi nguvu za madhabahu kwa nyumba ya wazazi,
because of these powers in the parents' house,
inaweza ikamfanya binti mzuri
it can make a very good daughter
anaenda anakutana na mwanaume ambaye hana mbele wala nyuma.
to meet a man who is very disorganized.
You find a very hard-working daughter,
lakini madhabahu ya kwao inaenda kumpatanisha na mwanaume mlevi chakari.
but the altars from her house get her to meet a very drunkard man.
Mama huyu akuhesabie zile siku amelala bila kulia
And if this mother would give you a list of the days she's gone without work, they are very little.
ni kidogo sana. Unakuta ndugu ambaye hana hatia
You find a very innocent man.
kwa sababu ya haya madhabahu,
Because of these altars,
anaenda anapata mwanadada,
he meets
anapata mke,
a wife,
lakini kwa sababu ya zile nguvu kwa kina huyu mwanadada
but because of the powers from this her wife,
zinafanya kijana mwanaume aliyekuwa anafanya bidii,
they find that a man who was very hardworking, who had a business,
alikuwa na biashara, anafilisika na anaenda chini.
goes down. They go down.
Usicheze na hizi vitu nawaambia,
Don't joke with the things I'm telling you about.
usicheze nazo, zinaweza kuelekeza maisha yako pabaya.
Don't joke with them. They can lead your life to a very bad place.
Na ukitaka kuelewa namaanisha nini, si unakumbukaga ukiwa mdogo
And if you want to understand what I'm talking about, you know you can remember when you were young.
ulikuwa kakijana kasichana tu, ulikuwa unasema nikikuwa mkubwa
You are a very young man, a very young girl. And you say, when I grow up,
mimi nitafanya harusi.
I'll do a very big wedding.
Ulifanya harusi?
Did you do that wedding?
Si unaioneaga kwa za wengine
You see it from others.
ama wedding show? What happened?
Nini kilifanyika?
Na kabisa ndani ya moyo wako ulisema mimi sitaolewa na mtu bila harusi.
And inside you, you had said you not get married to someone, if not only through a wedding.
Na hata kijana akikuchumbia,
And the man who came,
mulielewana harusi.
you got into an agreement to do a wedding.
Ulifanya harusi?
Did you do the wedding?
Hata wewe huwezi eleza.
You cannot explain.
Inapeleka maisha yako
It takes your life
kwa njia ambayo hukuwa unatarajia.
in a way you did not expect.
Ulikuwa na matumaini, mimi nitasoma
You are very hopeful that I'm going to read
na nitaondoka nje ya nchi hii, na hiyo ilikuwa ndani yako, na ukaanza kupata connections.
and I'll go outside the country. And that was inside you. And you began to get the connections.
Lakini ulipomaliza, wale ambao ulikuwa umepata,
But when you got through, the people you had already gotten, they don't even pick your phone.
hata simu yako hawachukui. Mahali ulijikuta umeenda kuishi ni Gomongo. Ulijikuta umeenda Gomongo.
You found yourself living in Gomongo.
Wangapi wanajua Gomongo? Nimewahi enda hiyo kijiji. Gomongo. We. Yaani unakuta vitu inafanyika kwa maisha yako hata wewe huwezi eleza.
You find things happening in your life that you cannot even explain.
Yaani ni roho inataka kuona unateseka.
It's a spirit that wants to see you struggling.
Sasa nirudi kwetu nikimaliza.
And let me come to my father, to my house now as I wind up.
Kwa hiyo sasa kwa kina wajomba
In my uncle's place, they are drunkards.
ni kwa ulevi. Wale ndugu zangu wote ni walevi.
All my brothers are drunkards.
Si mliona yule mwingine alikuja hapa?
You saw the one who came here.
Ukiambiwa mimi na yeye nani mkubwa?
If you asked between me and him who is the oldest,
Yeye amezeeka
he's already old.
na ni kijana mdogo.
And he's just a very young man.
Yule mwingine ambaye anafuata huyu alikuja hapa
And the one who is following this one who came here is even the older one.
sasa ndio mzee na ni kijana wa 1989.
And he was born just 1989.
No, 1990.
Just 1990.
Kijana mdogo.
A very young man.
Pombe imemharibu.
And drinking has really spoiled him.
Kuja kwa ndugu yangu mwenye mimi nafuata, although yeye baba alioa mama yangu na yeye
And come to my brother, the one I follow. Although my mother got married together with him.
ndio mimi sasa, mimi ndio namfuata kwa mama, lakini sasa kwa baba mimi ndio kijana wake wa kwanza.
Amen.
If you cannot believe,
Ulevi, ulevi, ulevi.
he's a drunkard.
Kilichonisaidia
And what had really helped me,
upande wa kina baba hamna ulevi.
from my father's house, there are no drunkards.
Kitu cha pili, nikaokoka nikiwa kijana mdogo,
The second thing, I got saved when I was still young, when I was 15 years old.
nikiwa na miaka 15. Kwa hiyo hizi raha zingine mimi sijui.
So I do not know certain types of fun.
Friday nilikuwa nakuja hapa kanisani,
And I was coming out Friday,
so tukachelewa.
and we got late.
Tulikuwa mahali kuna shopping nilikuwa nafanyia msichana wangu.
We were somewhere doing shopping for my daughter.
So tukiwa pale, huyo mtu tukawa tunaongea,
When we were there and I was talking to this person,
nikamwambia hizi vitu nanunulia nani msichana wangu.
and I told this person that I'm buying these things for my daughter.
Akashtuka.
And he got surprised.
So nilipoanza kumueleza,
When I began to explain to him,
nikajikuta naongea na mtoto.
I found myself talking to a child.
Mandevu ndiye amejaa kwa huku.
He only had beard.
Amejaza mandevu.
He's just filled with beard.
Alituambia ni wa mwaka gani George? Alizaliwa mwaka gani? 1991.
He was born in 1991.
Sasa nilimshangaza.
And I surprised him.
Mimi nikianza kuhubiri 1992
When I began preaching in 1992, he was 1 year old.
alikuwa na mwaka mmoja. Nikianza kuhubiri 1992 yeye alikuwa na mwaka mmoja.
When I began preaching in 1992, he was just 1 year old.
Jamani, namaliza.
As I wind up,
Unataka ushindi kwa maisha yako?
do you want victory in your life?
Unataka kuona upenyo?
Do you want to see breakthrough?
Angalia mama yako anaishije, aliishi aje, ni nini ilimzuilia, baba yako aliishi aje.
Look at your mother. How does she live? How did she live? What prevented her? How did your father live?
Pigana na hivyo vitu.
Fight with those things.
Ukikuta unatoka kwa familia
If you find yourself coming from a family
ndoa zina shida,
that marriages have got problems,
usidhani yako ndio itakuwa mzuri.
don't think that yours will be different.
Deal na hiyo problem.
Deal with that problem.
Dada yako analia,
Your sister is crying.
usidhani yako itakuwa sawa.
Don't think that yours is going to be better.
Pigana na hizo nguvu kwanza.
Fight with those powers.
Kuna vitu vinakimbia kwa damu.
There are things that run in the blood.
Kuna vitu vinakimbia kwa damu.
There are things that run in the blood.
Mungu atufungue.
May God open our eyes.
Kuna huyu mwanadada
There's this young lady
ambao alipitia shida
who went through problems of marriage.
ya ndoa. Alikuja kuolewa akiwa na miaka 37,
And she got married when she was 36 years old.
na akiwa katika huo umri akaingia kwenye ndoa, ndoa ikavunjika.
And when she was in that age, she got into marriage. And the marriage broke.
Ndoa ya pili
The second marriage, she tried.
alijaribu akiwa na miaka 39.
She was 39 years old.
Huyu mwanaume aliyetaka kumuoa, siku chache harusi ifike,
And this man, the one who wanted to marry her, a few days to the wedding, was hit by a car and died.
akagongwa na gari akafa. Huyu mwanadada
And this lady
akajaribu kuolewa, akajaribu ndoa tena ya tatu akiwa na miaka 41.
tried that marriage when she was 41 years old.
Siku ya harusi yake
And the day of the wedding,
wamesimama pale kanisani,
they were standing in church.
wanataka kubadilishana zile vows.
They want to exchange the vows.
Mwanadada mama akatokezea from nowhere,
The mother came from nowhere.
amebeba marriage certificate
She was carrying a birth certificate.
akisema kwamba huyu ni mume wangu,
And she was saying that this is my husband.
unaolewaje na mume wangu?
How are you getting married to my husband?
Na amebeba cheti cha ndoa.
And she was carrying a marriage certificate.
Huyu mwanadada alianguka hapo na akafaint.
And this lady fell down and fainted.
Angalia hiyo aibu, angalia kuharibiwa jina.
Look at that shape. Look at the name being spoiled.
Kulikuwa na watu wa media pale.
There were so many people from the media.
Ikafika mahali mwanadada akaamua sasa imefika mwisho, wacha nitafute Mungu niweze kujua shida ni nini.
And he reached upon this lady and said, enough is finished. Let me look for God. And for me to understand what is the problem.
Alipotafuta Mungu Mungu akamwonyesha katika ndoto, katika maono,
When she searched for God, and God revealed it in a vision.
mwanamke aliyekuwa anajifungua.
A woman was giving birth.
Alipokuwa anajifungua alikuwa anapata watoto wa kike.
When she was giving birth, she would give birth to girls.
Akaona mama akijifungua,
She saw this woman giving birth,
na akaona yule mama akisema,
and she saw this woman say,
sitaki mtoto wa kike,
I do not want a girl child.
sitaki kuona huyu mtoto,
I do not want to see this child.
simtaki.
I do not want her.
Akaona yule mama akikataa mtoto
And she saw this woman rejecting this child in a vision.
kwa vision. Then akaona huyu mtoto
Then she saw this child.
alichukuliwa na mama mwingine
She was taken by a different mother who was from the family.
ambaye ni wa familia, na akaishi naye hadi miaka 7.
And she lived with her up to 7 years.
Alipopata hiyo, akiomba, akataka kuuliza, akaenda akauliza mama yake,
When she saw that, she went and asked her mother,
mama, nieleze,
and my mother, tell me,
wewe ulinilea kweli?
did you bring me up?
Mama akaanza kulia.
And the mother began to cry.
Mama akaanza kumweleza,
And she began to explain to her,
nilipokuzaa nilitarajia mtoto wa kiume, lakini ulipozaliwa
when I came back to you, I expected a son. But when you I gave back to you, I was in pain.
nilikuwa na uchungu kwa sababu ya familia kina baba yako
I was pain because of the family of your father.
walinisumbua juu wanataka mtoto wa kike.
They disturbed me because they wanted a daughter.
Kwa hiyo ilikuwa ni uchungu na nilikukataa.
So it was painful. And I rejected you.
Ulilelewa na watu wa familia, umeletwa kwangu ukiwa na miaka 7,
You were brought up by your family members. You were brought to me when you were 7 years old.
na ukikua tulikutesa,
And when you were growing up, we really struggled with you.
tulikupitisha kwa mambo makubwa na mabaya,
We took you through so many bad things.
na tunajua hiyo ndio iliharibu maisha yako.
And we know that's what spoiled your life.
Kumbe huyu mwanadada ndio afike mahali ya ndoa zinaharibika,
For her to reach to a point that marriages are not going well, are not working well, it is because of a birth.
ni habari ya kuzaliwa kwake. Ndio maana wanaambia wamama, unapokuwa mjamzito chunga sana,
And that's why I tell women, when you're pregnant, be careful.
usipeleke hasira ya mume wako kwa kiumbe kilicho tumboni
You don't take your anger to the child that is unborn.
na kusema mi hata naweza toa hii mimba.
And see that you can abort this child.
Already umeweka msingi mbaya kwa mtoto.
Already you put a bad foundation to the unborn.
Huyu mtoto anapitia shida
And you go through a pain
mpaka anakuja kuwa mtu mzima kwa sababu ya msingi ambaye wazazi waliweka.
until they grow up because of the foundation that the parents put.
Sasa kwa haraka sana, kwa dakika 5, nikuoneshe zile shida na matatizo ambazo zinaweza kuwa zinafuatana nawe, zitakuonesha kuna shida kwenu nyumbani.
So very quickly, in 5 minutes, I tell you the problems and the challenges that can follow you, that are going to show you the problems in your house.
Number 1, unapojikuta unakuwa na shida za ndoa,
Number one, when you find yourself having problems in marriage, your marriage has got challenges.
ndoa yako ina shida, hata ujaribu nini, iko na shida, unapitia shida, unasikia kuondoka, yaani umefika mwisho.
No matter what you do, it has problems. You go through problems. You feel like you want to leave. You've reached up the end.
Ukiangalia, ukiona hayo matatizo na uone kwa jamii yenu wengine pia wanapitia shida hiyo, basi kuna nguvu isiyo ya kawaida
When you see those problems and you find that you're in your family, the same is happening to others. Then there's a certain part that is not normal in your house.
kwa nyumba yenu. Sijui kama tuko pamoja.
Amen.
Ukiona kwa familia yenu ninyi mnatumika tu, mnatumika tu ili wengine wapite waende,
When you find in your family, you're being used. You're being used by others for others to pass.
mnafanywa kuwa dasta ama ile mat ya kupanguza miguu.
You're used as a duster or the mud where people wipe their feet.
Watu wanapanguza miguu yao kwenu
People are wiping their feet and they leave.
na wanapita wanaenda. Yaani unatumika, wewe ndio unatumiwa tu.
You're being used. You're being used.
Wengine wanafaulu, lakini nyinyi ni watu kuwakanyanga waende ng'ambo ile ingine.
The others are succeeding, but for you, people use you to go to the other side.
Elewa kuna shida.
Understand there is a problem.
Elewa kuna shida.
Understand there is a problem.
Ukiona unashindwa kuweza kuattain ama kufikia malengo yako maishani,
When you find You're not reaching your goals.
Kuna vitu unajaribu umeshindwa,
There are things you want to reach but you're not able to.
kuna shida, unahitaji kuvunja hizo nguvu.
There's a problem. You need to break these powers.
Ukiona unaishi maisha ama unaishi kwenye nyumba ama unafanya maisha ya watu wanapitia kipindi kigumu, kwa njia gani?
When you see yourself living a life, or you're living in a house, or you're making other people's lives, they are going through problems. In which way?
Unaoa mwanadada
You marry a young lady,
anakuja kwa maisha yako, unajipata unafilisika.
she comes into your life, and you find yourself becoming poor.
Unaolewa na mtu, ulikuwa unaendelea vizuri, unaanza kupitia njaa, unaanza kupitia mateso ambaye hata kwenu hukuwahi pitia.
You get married to someone, you're going very well, you begin to go through hunger. You begin to go through challenges. The thing that your father never went through, there's a problem.
Kuna shida. Sijui kama tuko pamoja.
Amen.
Wakati unapoota, unaona unaota ukifanya mtihani na unaona haujamaliza mtihani.
When you dream, you're dreaming that you're in an exam, and you find yourself that you've not completed the exam.
Unaota ukifanya mtihani na unaona kabisa hujamaliza,
You sit for an exam, and you see for through you that you've not finished.
masaa imeisha kama hujamaliza.
The time you have been over without you having finished.
Hiyo ni ndoto sasa.
That's a dream.
Elewa kuna shida.
Understand there is a problem.
Number 6, ukiona kwa maisha yako unapitia aibu ya kipesa,
And number sita, when you see your life, you're going through an embarrassment, a financial embarrassment, and a financial embarrassment.
aibu ya kifedha, ukikopa haulipi,
When you get credit, you do not pay.
na sio kwamba hautaki kulipa,
And it's not that you do not want to pay.
sio kwamba hautaki kulipa, ni kwamba umejaribu umeshindwa.
It's not that you do not want to pay. It's that you've tried and you've not been able to.
Wengine umekopa mpaka za simu ya kinatala na nini, mpaka unabadilisha line.
Others, you've taken so many loans until you've changed lines.
Elewa.